Kidogo
Ya kuvunja moyo, ya kutukatisha tamaa.
Magufuli jeshi, sauti ile ile iliyosikika katika upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo sauti ile ile inasikika katika visiwa vya marashi ya karafuu. Magufuli jeshi.
Na parapanda leo tunaisikia parapanda inaimbwa Zanzibar, haleluya tutaonana inaimbwa Zanzibar. Lakini huu mmoja unaouona na mshikamano ni kwa sababu umeasisiwa na waasisi wetu, na watu walikuwa wanatarajia hebu tuone na upande wa pili hali itakuwaje, na kinachoonekana kwa kweli kinatia matumaini makubwa kwamba taifa la Tanzania ni taifa ambalo kiukweli mshikamano wake hauwezi kutenguliwa na mtu yeyote.
Amekita imani hii kubwa katika mioyo ya Watanzania na aliyoyafanya haya yanaakisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mipaka yake.
Huu ni udugu ambao uliasisiwa na waasisi na waendelezaji ni hawa ambao tuliwapa hatamu, akiwemo yeye hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Maana yake ni kwamba hawa watu unawaona wameumizwa na kifo chake, ndio maana wamejitokeza kwa wingi barabarani kuonesha kwamba wako tayari kumsimamia mfia nchi na kumwona mfia nchi anapita mbele yao na wao nao kurithi kazi alizozifanya. Maana yake hii wananchi kujitokeza ni uzalendo wa taifa letu, ni umoja wetu. Hii ndio Tanzania ambayo Magufuli alikuwa akiisema anaitaka Tanzania hii. Maana yake Tanzania hii leo tunaiona hapa ndio Tanzania ambayo ilikuwa inahitajika siku zote, na leo Wazanzibari au Watanzania Wazanzibari wa Tanzania visiwani hawa wameguswa kwa namna moja au nyingine, maelfu kwa maelfu, maraki kwa maraki wapo barabarani. Hii tafsiri yake, hata kama Magufuli atazungushwa nchi nzima, Watanzania wote watajitokeza kama hivi. Maana yake upande wa pili wa muungano watu wamekuwa kama idadi ile ile waliokuwepo Dar es Salaam na Dodoma. Maana yake ni kwamba Tanzania kwa kweli hii inatoa taswira ya umoja wetu, na tusiuache huu umoja. Laitani kama Magufuli atapata nafasi ya kuamka pale alipolala, atasema kweli nimeiacha nchi kwenye umoja, mshikamano na muungano wa kweli.
Naam, ndivyo hali ilivyo katika mitaa tofauti tofauti ya Zanzibar. Mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia aliyekuwa amiri jeshi, na tu hapo katika msafara huo helikopta maalum ya JWTZ ikisindikiza mwili huo, huku Wazanzibari wenyewe wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Na hiyo ni safari ya kuelekea katika